Bila ya shaka neno hili si mara ya kwanza kulisikia, ila yawezekana ukawa huna yakini ama ukawa huna uhakika kama ni kweli viumbe hivi vipo ama ni nadharia tu za watu katika huu ulimwengu. MAJINI ni wakina nani? Wanakula nini? Wanaishi wapi? Ipi asili yao? Wanaishi miaka mingapi? Nadhani leo utafahamu siri, miujiza pamoja na ukweli kuwahusu viumbe hawa MAJINI. Najua umesikia hadithi za kuwahusu MAJINI, na yawezekana nyingi kati ya hizo ulizozisikia basi zitakuwa ni hadithi za kutisha kabisa ambazo yawezekana kama umehadithiwa usiku basi usipate usingizi kabisa. Sasa leo utayafahamu mengi kuwahusu MAJINI. MAJINI ni akina nani? Simulizi yetu itaanzia hapa. Kwanza tuwafahamu nini asili ya MAJINI. Nataka nikwambie tu, kwa mujibu wa vitabu vya dini mbalimbali vimeeleza kuwa MAJINI ni viumbe ambavyo vimeumbwa na Mwenyezi Mungu. Viumbe hivi asili yake vimeumbwa kutokana na moto, yaani kama binadamu ambavyo imeandikwa kuwa tumeumbwa kutokana na udongo, basi nataka nikwambie tu MAJINI wameumbwa kutokana na moto. Na MAJINI ni viumbe ambavyo kwa sisi binadamu hatuwezi kuviona. Kwa namna ambavyo Mwenyezi Mungu ametumia ufundi wake, basi mpaka leo hakuna binadamu mwanasayansi yeyote ambaye alishawahi kutengeneza chombo akaweza au akapata bahati ya kumuona jini. Kwa namna hii hakuna sayansi ambayo tayari imethibitisha kuwa kuna viumbe hivi MAJINI. Ila watu wengi tunaamini kuwa viumbe hivi vipo kwa sababu vina dalili zote za kuwepo katika ulimwengu huu. Nataka nikwambie kuwa MAJINI wao kwa namna walivyoumbwa na Mwenyezi Mungu, kama vile binadamu tulivyotofautiana rangi, yani tunaweza sema kuna watu weusi pia kuna watu weupe, basi MAJINI wao wameumbwa kwa rangi tofauti tofauti. Mfano, kuna jini wa bluu, kuna jini wa kijani, kuna jini mwekundu na rangi mbalimbali ambazo Mwenyezi Mungu amewaumba viumbe hawa. Pia kama tulivyoumbwa binadamu, yani tumegawanyika katika mataifa tofauti tofauti, basi pia MAJINI na wao wapo wa mataifa tofauti tofauti. Yani kuna MAJINI wa Kimarekani, kuna MAJINI wa Kijerumani na mataifa tofauti tofauti ambayo yanapatikana katika hii dunia. Pia MAJINI huwa wanazaana kama wanavyozaana binadamu wengine, yani MAJINI nao huwa wanaoana na kutengeneza familia. Pia miongoni mwao kuna MAJINI wenye taaluma mbalimbali, yani kama tulivyo binadamu, kuna mafundi, kuna walimu, kuna madaktari na aina tofauti tofauti za taaluma ambazo Mungu amewajalia. Viumbe hivi vinaweza kusafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa muda mfupi sana. Yaani jini ana uwezo wa kwenda China na kurudi Tanzania kwa sekunde moja tu. Jambo jingine la kushangaza kabisa ambalo yawezekana pia watu wengi tukawa tuna nadharia nalo na tukawa tunawaogopa sana MAJINI kwa kuamini kuwa miongoni mwa vyakula wanavyovipenda viumbe hawa basi ni damu haswa ya binadamu.
Nataka nikwambie sio kweli. Majini miongoni mwa vyakula ambavyo huwa wanavipenda sana basi ni mifupa pamoja na mavi ya farasi. Kama tulivyosema, jini ni kiumbe ambaye binadamu huwezi ukamuona kwa macho ya kawaida. Basi nataka nikwambie tu, majini huweza kujibadilisha katika maumbo mbalimbali ambayo wakishajibadilisha katika maumbo hayo ndiyo wanakuwa na uwezo wa kuonekana. Mfano, jini ana uwezo wa kujibadilisha akawa peni. Niseme tu, jini ana uwezo wa kujibadilisha katika umbo lolote lile analohitaji yeye awe kutokana na hitaji lake. Ila miongoni mwa maumbo ambayo jini akijibadilisha basi anakuwa ana uwezo wa kukaa nayo maumbo hayo muda mrefu bila ya kuchoka ni nyoka pamoja na mbwa. Yaani jini kimfano akijibadilisha akawa peni, kuna muda ambao atakuwa ana uwezo wa kuhimili kukaa kwenye umbo hilo kabla hajaishiwa nguvu za kuwa katika umbo hilo. Ila kama jini atajibadilisha akawa mbwa au nyoka, basi maumbo haya atakuwa na uwezo wa kukaa nayo muda mrefu sana. Umri wa majini kuishi ni umri mrefu sana ambao yawezekana hujawahi kufikiria. Kwa mfano, kuna majini wanaoishi miaka 2000, kuna wengine wanaishi miaka 1000 na baada ya hapo hufariki. Ila pia kuna majini ambayo toka Mwenyezi Mungu ayaumbe au toka kuumbwe dunia hii basi yapo na bado hayajafa. Yaani kutokana na aina za majini tofauti tofauti, basi majini huishi kutokana na miaka Mungu aliyowapangia. Katika kitabu kitukufu cha Qur'an kinaeleza ya kuwa Mungu alipoiumba dunia, ndani yake katika viumbe alivyoviweka ili viweze kuiongoza dunia ni majini. Lakini majini walifanya uharibifu mkubwa sana duniani, ikiwemo kumwaga damu, yaani walikuwa na vita vya wenyewe kwa wenyewe. Majini hawa wakamuuzi Mwenyezi Mungu. Basi inaelezwa ya kuwa Mungu aliwatumia jeshi katika malaika. Malaika ni nani? Naona hilo liwe ni somo la siku nyingine. Ina maana tuweke akiba, maana Waswahili wanasema akiba haiozi. Malaika wakashuka kwa kile ambacho Mola aliwaamrisha, na walipambana na majini, na wengi wao wakakimbia mpaka kufika baharini. Bahari ni moja ya sehemu kubwa kabisa ambazo majini ni sehemu yao, ina maana ndiyo makazi yao. Lakini pia hata katika miti mikubwa, na ndio maana watu wengi huwa wanaiogopa mibuyu wakisema hapa ndipo wanapoishi majini. Ukweli ni kwamba majini tunao hata katika maisha yetu ya kawaida, pia wamejaa, tupo tunapishana nao. Tena wao ni wengi kabisa kuliko sisi. Wapo ambao wanaokaa katika majumba ambayo ni magofu, yani mapagala kwa Kiswahili fasaha, kama sijakosea tunaweza kusema hivyo. Hizo ni sehemu ambazo majini huishi, ama wengine huwaita mashetani. Lakini nataka nikwambie tu, ushetani sio ujini. Ushetani ni tabia ya mtu, kwa maana ya kwamba ushetani ni tabia ambayo haimpendezi Mwenyezi Mungu. Hiyo ni kwa mujibu wa maandiko ya dini, haswa Qur'an inaeleza ya kuwa mashetani ni miongoni ya binadamu na majini. Kwa hiyo, kwa maneno haya inathibitisha ya kuwa ushetani ni tabia ya kiumbe. Na hizi ni siri chache kati ya nyingi zinazowahusu majini. Naomba tu leo tuishie hapa. Kama una lolote basi usisahau kucomment hapo chini. Pia Kushare kwa wengine ili waweze kujifunza mambo haya adhim, na usisahau kusubscribe kama bado haujafanya hivyo, ili uwe wa kwanza kupata video zetu mbalimbali ambazo tunazoziupload ndani ya Korosho TV. Naitwa Sam Skills. Until the next time. Bye bye.